Sababu tukizungumzia twarika tunazungumzia ucha Mungu wa mwisho, tena daraja ya mwisho. Nini maana ya daraja ya mwisho? Sayyidina Abdul Qadir Jilani yeye ametawishwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni alama yake Mungu. Kwa kila Mungu akitaka kuangalia waja wa dunia anamwangalia Sayyidina Abdul Qadir Jilani. Itakuwa nyuma yake muridi, nyuma yake sisi. Akatuachia matamshi makubwa haya ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakuna chochote kinachowezekana kufanyika bila muridi wala bila tarika. Anayetambua Mungu, tarika usajili wake uko kwa Mungu, wala si BAKWATA wala sio taifa. Usajili wa tarika uko kwa Mungu na mtume wake na waja. Hii moja kwa moja. Hii haina cha kuomba vocha imekataa au libibu afu libibu ekwea. Hii ni Mungu na waja, Mungu na waja. Yaani hapa hakuna baina ya ukuta na ukuta, hakuna pazia. Na Mwenyezi Mungu amemharamisha mja na moto mwenye kutaja la ilaha illallah, la ilaha. Amesema kamwe hataona moto wa jahannam. Tusali tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa mkiwepo ndani ya vikao hivi, mkae kwa kujinafasi, kwa kujiamini haswa. Mwenyezi Mungu na malaika wake, macho yake yao yote yako hapa. Tena wanawatuma malaika haraka haraka, nendeni mkashuhudia alichokifanya waja, mlete taarifa. Si kwamba yaone, anaona. Kwa wanakuja sana malaika hapa kila kona. Baada ya hapo anasema watara almalaikati hafina min hawli arishi wasabihuna bihamdi rabbihim wa qadahum bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Sana na mwanamuziki mmoja anasema I believe I can fly, spread my wings and fly away. Anasema pale usiku ataruka, atatanua mbawa zake, ataruka juu. Ni sana ya maneno kwa malaika. Watara almalaikati hafina min hawli arishi wasabihuna, utaona malaika wakiwa wametanda juu ya mbingu ya ardhi, lakini wakisema alhamdulillah, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kazi kubwa iliyofanyika hapa. Na maana malaika wanapata juu ya mbingu wanashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru. Yaani tunashukuriwa sisi kwa Mungu, tunapelekwa salamu ya shukrani. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Malaika wanatushukuria sisi kwa Mungu kabla ya sisi. Mungu tunashukuru sana kwa iliyofanyika leo huku ndani ya dunia. Wamekutaja wewe na mtume wako. Basi Mungu tunashukuru sisi kwa neema yako. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kuna yote akaingia katika haya mambo ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye tarika akafeli mambo yake. Ni ibada kwa kuitwa mbaya nzuri. Ukienda kwa watu ukaeleweka, unawachoma na nguo yako, watakuona wewe mbaya, hufai kuwa nao. Ushakwenda sehemu watu wakaona hufai kuwa nao, basi wewe umewaunguza. Wewe wale sura zako hawakufai, ondoka hapo, nenda sehemu nyingine. Tumsalie Mtume. Kwa hiyo tarika ni chombo kikubwa, wala kitajiki kusemekana kwa namna namna. Siku moja Sayyidina Abdul Qadir Jilani alikuta watu wawili wanapigana ngumi, na maana Mkristo na Muislamu. Akauliza, kwa nini mnapigana? Ule Mkristo akasema, huyu anasema Mtume anakataa, anasema Yesu hawezi kufufua. Akamwambia, hapana, mimi nakwambia Mtume anaweza kufufua. Yeye anasema Yesu anaweza. Yule Sayyidina Abdul Qadir akamwambia, kwani wewe Mtume unamfahamu? Bwana, mimi naweza. Mbali na huyo Yesu na Mtume, mimi naweza kufufua. Akamwambia, ndio naweza. Hebu twendeni. Basi wakaja wachungaji na mapadi na watu wengi, wakaelekea kwenye kaburi, tena kaburi la zamani la miaka milioni 200 iliyopita, ili ashindwe kufufua. Akafika pale akamwambia yule mtu, wewe mja ulala ndani ya kaburi, simama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa idhini yangu mimi Sayyidina Abdul Qadir Jilani. Tumsalie Mtume. Ile kaburi lilipasuka pasuka, basi akasimama mbabe mmoja aliotakata nuru ya kutosha. Akamwambia Sayyidina Abdul Qadir, unasemaje bwana? Habari zako huku mahali ulipokuwa umelala pale ndani, tunasikia habari zako Sayyidina Abdul Qadir. Haya, unasemaje mja wangu? Waliullah. Msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamwambia hawa wanabisha kwa mimi siwezi kufufua wewe. Akamwambia si jamani, si kwamba mimi haitoshi kufufua mimi, tunazo habari zake sisi wafu ndani ya makaburi. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamwambia sasa bwana, kwa idhini yangu mimi Sayyidina Abdul Qadir Nataka nikurudishe duniani kwa idhini yangu mimi Saidi, nataka urudi kwenye akamwambia, ya Sayyidina Abdul Qadir, ya Sayyidina Abdul Qadir, sina dhambi hata moja, ukinirudisha huko nitapata dhambi, naomba nirudishe pale bwana. Kama basi kwa idhini yake Allah, basi lala lala kwenye kaburi. Kaburi akalifunika, akaambia, umeona, huyu ni mimi, sifai kuwa kijakazi wa mtume. Yeye mtume wetu sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume afai kufananishwa na mambo. Tusitafute hadithi kwa ajili ya kumghilibu Mungu. Tunatafuta hadithi sasa. Hapa anasema Sheikh Hurairah akasema nani? Kumghilibu Mungu, kumghilibu mtume. Tunamfanya mtume sana mkata mkaa, mkata mkaa si dawa. Ni chombo kingine bwana, tumsalie mtume. Kwa haya kwa ukumbusho kidogo, kazi ya kupambana ni kubwa, tuwe na amani, tufanye hili jambo. Hili jambo ufeli mitihani, wala hakuna ibilisi atakusogelea, jini wala mshirikishaji wala mwanga wala mshirikina wala mnafiki hawezi kusogelea mahali ulipo kwenye ukishajuka kwenye haya mambo. Wa salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.